Naam, mtazamaji wa televisheni Muteba TV, kwa mara nyingine tena tuko katika mji wa Uvira ambapo moja kwa moja tumekuja kushuhudia namna gani wazalendo watakavyoshimikwa kupitia unité spéciale yake General Ngoma Nzito. Leo kama unavyoshuhudia wanajeshi wako wengi na televisheni yako Muteba TV imekuja kushuhudia namna gani watakavyopewa vyeti kuhusu kazi zao ambao wanazofanya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni mtangazaji wako Jean-Pierre Emmanuel Kaluya, nikutakia kabisa kuweza kuungana nasi mwanzo hadi mwisho. Asante.
Osan et armée. Immobile, le centre. Monte parole. Basoda baza liboso na yo koyoka mateya nyonso toyobesa bango. Liboso na yo, le commandant John Sairiza. À vos ordres. À vos pieds. Repos.
Askar.
Fidélité.
Askar.
Union, unité, civilisation.
Askar.
Au service de la patrie.
Najua kwamba ni katika muda tu wa kusema shukrani. Tumekuja ni mbele zenu wale wa officier na wa sous-officier na jeshi pia kuwakaribisha katika sherehe hii ambayo tumekuwa nayo. Na mara ya kwanza tutapenda kuwaelekeza kidogo, sababu watu wengi watauliza ni nini ambacho kimetokea. Ni katika kuwaonesha kila mmoja uondaji ama commandement ya unité spéciale. Unité spéciale ni kikundi ama muundo wa vyama vingi vya kizalendo ambayo imeundwa Pakiliba tarehe 26 mwezi wa pili mwaka wa 2026. Unité spéciale imeundwa katika masharti fulani. Sharti ya kwanza ilikuwa ni kwamba kuangalia namna ya kutafuta amani Sud Kivu na Kongo mzima. Ndiyo maana unité spéciale imeundwa na kwa ajili ya kupigania raia, kwa ajili ya kupigania nchi yetu na kwa ajili ya kufanya mambo mengi ambayo yanayohusika na security ambayo mara kwa mara unaiona katika mashariki mwa Kongo. Na baada ya kuunda unité spéciale, ni vyama vingi ambavyo vinaviunda na unité spéciale haina ukabila, inawaita watu wote ambao wako Katanga, ambao wako Kinshasa, ambao wako fasi zote na makabila zote kwamba tuunge unité spéciale mkono. Unité spéciale imeunda kamati mnamo tarehe 26 za mwezi wa tano. Unité spéciale imeunda kamati yake, na ndiyo maana sote tumekusanyika hapa ili kuwapatia ile kamati ya commandement spéciale. Unité commandement imeundwa na watu wengi na ambao mimi sitawaonesha. Mimi nimesimama kama vile msemaji wa unité spéciale, na tutaacha muda kwa mzee ambaye anaongoza unité spéciale, ndiye ataenda kuwapresente kila mmoja kama vile anavyotumika. Kwa hiyo tutamkaribisha tena extreta ili aje haraka na kukaribisha kiongozi mkuu wa unité spéciale ili afanye kazi yake. Merci Extreta.
Mon commandant force, mon général Ngoma Nzito, premier spécial et militaire, oyo ba officier baza liboso na yo koyoka mitindo nyonso koyebisa bango. Liboso na yo, incité Sairiza John, pluriel à vos ordres. À vos pieds. Repos.
Nyema. Shtuka. Garde. Contrôle. Estrade. Contrôle. Nyema. Nyema. So, garde. Nyema. Contrôle, contrôle, contrôle. Garde. Nafaa tu tunaangalia. Askari. Hamuya kula bado? Ah? Depuis jana hamuya kula.
Ndio, kiongozi.
Askari ni mkaba, ndo chakula ya askari. Najua mnajua vile. Shtuka. Hapo. Okay. Shituka ni kushituka. Najua kwa saa hizi sisi sote tumeona uongozi wote umekaribia hapa kwenye hii uwanja na ina kazi tafanya. Najua mnajua vile. Askari, mnajua vile. Maana hii ni unité special inayokusanyika hapa na ina malengo yake. Najua mnajua vile uongozi.
Ndio.
Hamjui kama tumekusanyika kuna malengo?
Ndio.
Aroje. Maana wakati uongozi umekusanyika kuna malengo yake. Na unité spéciale nyinyi wote mnaijua, haina ubaguzi. Unité spéciale maana ni mkusanyiko wa uongozi wote wa kila kabila. Hatuchagui kabila mu unité spéciale. Sisi unité spéciale hatuna coordination. Sisi ni unité spéciale base des opérations. Najua mnajua vile nyote. Shabaha yetu kwenye kunalia risasi na kupigania nchi yetu. Na siku ya leo tunakuja kuwaonesha uongozi wa unité spéciale. Askari
Ordre, discipline de vérité.
kwa ahot bwana. Sasa kama myakula mwezi maliza hata siku mbili bila kula. Najua kama vile wajeshi wanakuwa na morali, morale inaisha. Jeshi ataanza anzia asubuhi mpaka saa 11 iko nakimbia. Kwanza hapa kuko fasi nzuri, ila nyinyi mlishachoka na bado hamjatembea. Tungali tutaanza kuchoka saa nyingine, ndio vile?
Ndio.
Na tukimaliza tutakunywa nini? Mbinguni tutakunywa nini? Mbinguni ndio kwenye tutaenda kunywa, wala hapa chini ya juu.
Hapa hapa.
Oscar!
Ordre, discipline de vérité.
Sarawe! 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 Muko stand by kupigania nchi yetu.
Tuko tayari.
Najua hakuna mwenye kuwa regevu. Kuko mgonjwa kati yenu?
Hapana.
Sisi wote tuko stand by. Kwa hiyo najua kama mlikuwa bado hamjajua uongozi wowote, ila mlikuwa mnajua kama kiongozi wa unité spéciale ni Delphin Kalembe Ngoma Nzito tu. Kwa leo mtaona wengine. Askari!
Ordre, discipline de vérité.
Mtawafurahia zaidi.
Ndio.
Soki moto azui betelaye nini? Soki moto azui betelaye?
Maboko.
Okay. Ndio vile kisi mambo itatembea. Kwa siku ya leo kuna mambo ambayo tuliyoyanena na kuyasema na tukahakikisha. Merci. Na tulihakikisha kusema nini? Kiongozi akiwa kiongozi mbele ya umati wa watu na wajeshi, inafaa kuheshimisha uongozi wako.
Wala kuheshimisha uongozi. Jinsi mnavyoona wa viongozi wamejipanga mzuri, wakionekana kwa usalama mzuri. Najua sisi sote mtaona jinsi tutapresente uongozi. Reglement d'ordre ya kazi. Oscar!
Ordre, discipline, fidélité.
Neno la kwanza ni kuambia hao mnaowaona hawa, wale mnaowaona ni wa viongozi, na hawa nao wangali wanakomala ili wafikirie uongozi. Kwa saa hizi mimi Delphin ndo kiongozi wa unité speciale. Najua mnajua vile.
Ndio afande.
Kwa hiyo fika, lakini afisa kwa mkijeshi. Najua mnajua vile.
Ndio afande.
Afisa kwa mkijeshi. Bakikuta muko watano, operation inafika vile operation inakuwa angashe. Hauwezi chunga wengine na operation itafika. Na sisi ni majeshi na tena ni maakida wenye walitegemea kwako. Ukishota risasi kupiga vile unajiletea nganga ne nganga newe peke. Acha tusome. Gisi nilizowaambia muunité spéciale Delphin ndo kiongozi wa unité spéciale, observance wa Delphin Kalembe Ngoma Nzito, munataka muona Oscar,
Ordre, discipline, fidélité.
Mutaproduction namna gani kwa kumchunguza?
Ni mara tatu tu.
Soda Sali tu.
Ni mara tatu.
Sali tu.
Hata trois fois.
Na bongo.
Sarawe. Sarawe. Wakati kiongozi amekuja mbele, kuna wale wenyewe wanapigaka nani, lakini wanapigaka
Sali.
Najua mnasikia vile. Kwa hiyo tutachunguza observance wa unité spéciale. Unité spéciale kuanguka kwa saa hizi, wala kesho wala kesho kutwa. Tutauliza nani kama vile aliangusha kazi ile, wala kazi kuzembea. Tunamhitaji Omar na Mutaga, observance wa unité spéciale. Passez devant. Ok, merci. Chunguza mbele ya wajeshi, simama hapo. Kwa hiyo tumemshukuru zaidi. Sarawe. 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 Approduction msodi nafanyaka namna gani? Anapigaka nini? Kuchomoka wa viongozi sawa watatu pale, mmoja mmoja anakuja huku kuja salimia kiongozi. Mnajua salamu ya wajeshi. Salamu ya wajeshi wapanaki mikono. Kutakuja viongozi watatu kuja msalimu kiongozi ili ajue kama ni nani.
Acha mimi niingie nisalimie mkubwa. Karibu Esperance.
Ingia na wewe, ingia, ingia. Nafunga kare.
Je demo observance.
Merci. Askar! Hakuna mwenye alifufua hapa wakati mlikuja, na tena nafasi nzuri.